Iliyopo chini ya jua ina muhuri. Muhuri unatengenezwa kwa uzuri wake na kwa mfumo wake. Iwe ofisi ndogo au kubwa, lazima muhuri utengenezwe. Malengo ya muhuri ni kutambulisha ofisi na wafanyakazi wake. Muhuri unapowekwa rasmi kwa ajili ya ofisi, watu wote wanauheshimu, pia wote wanaukubali. Kila ofisi iliyopo chini ya jua ina muhuri. Muhuri unatengenezwa kwa uzuri wake na kwa mfumo wake. Iwe ofisi ndogo au kubwa, lazima muhuri utengenezwe. Malengo ya muhuri ni kutambulisha ofisi na wafanyakazi wake. Muhuri unapowekwa rasmi kwa ajili ya ofisi, watu wote wanauheshimu, pia wote wanaukubali. Mtu yeyote akionekana anabadilisha muhuri huo na kuondoa maneno yaliyowekwa na kuweka maneno ya kwake ili abadilishe muhuri huo, mtu huyo atachukuliwa kama muhalifu mkubwa. Mtu yeyote akionekana anabadilisha muhuri huo na kuondoa maneno yaliyowekwa na kuweka maneno ya kwake ili abadilishe muhuri huo, mtu huyo atachukuliwa kama muhalifu mkubwa. Bila shaka adhabu itatolewa kwa mtu huyo. Hata Mungu wa mbinguni ana muhuri wake. Pia Mungu ameitenga Sabato kuwa muhuri kwa watu wake. Muda wa siku 6 uumbaji ulimalizika, na Mungu mwenyewe akaitenga kuwa ni pumziko kwa watu wake. Bila shaka adhabu itatolewa kwa mtu huyo. Hata Mungu wa mbinguni ana muhuri wake.